RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Ukizingatia mechi tushacheza mbili, ya kwanza tumefungwa, ya pili tumedraw, ila zote tumecheza ugenini. Kwa hiyo sasa kidogo na sisi tuna advantage ya kucheza nyumbani mbele ya washabiki wetu. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, tumejiandaa kushinda.
Ni kweli tulipoteza mechi ya kwanza, lakini lazima uelewe kwamba ndo kwanza ligi inaanza na tulicheza ni mechi za ugenini. Kwa hivyo hii ni mechi ya kwanza nyumbani na sisi lazima tuhakikishe tunautumia vizuri uwanja wa nyumbani, kwa sababu hapa ndo mechi ya kwanza tunacheza nyumbani. Lazima kwanza tuwathibitishie washabiki wetu kwamba timu yetu iko vizuri, lakini lengo kubwa ni kwamba tupate pointi 3 ili safari yetu ya kwenda kwenye ubingwa ianzie hapo kuanzia.
Kwanza cha msingi kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kila mchezaji anaonekana yuko sawa, labda watu ambao wako na injury ni wawili watatu. Hilo kwanza ni la kumshukuru Mungu, lakini pia maandalizi ni mazuri na naamini tunajiandaa kama michezo mingine, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa vilabu ambavyo vipo kwenye ligi. Kwa hiyo mfumo wa kujiandaa ni ule ule. Tunaomba tu Mungu atuwezeshe kuweza kufanya kizuri na kile ambacho mwalimu ametufundisha ndio kitu cha msingi. Kingine ni kwamba sisi kikubwa ni kwamba tunaomba tu watu wa Songea na mkoa wa Ruvuma wenyewe wasapoti timu yao. Unajua? Sasa wawe na ule wigo wa kuona hichi ndio cha kwetu. Wakisapoti na watu wapo, kazi itafanyika na Mungu pia tumuombe aweze kutuwezesha, kwa sababu pointi 3 ni kitu cha msingi sana kwetu.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.